Kama watu wangekuwa wanapigagwa viboko kwa sababu yako, sisi tungekuwa tumeisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini it's good to preach, it's good to bring back the brother ambaye tayari amepotea, si ndio? Praise the name of God. Yale maovu ambayo ametenda, Paul anasema ya kwamba muyaweke juu yangu. Kama ako na deni, munipatie hiyo deni nilipe. So if you want to serve God and also as we serve, tuweze kuaffect maisha ya watu katika in the wrong land. Ni lazima sasa ujue ya kwamba hawezi ukaangalia na kusherekea kuanguka kwa ndugu yako. Amen. Unatafuta ya kwamba aweze kupata nafasi ya habari mzuri. Yeye ndiye anamrudisha. Paul ndiye anamrudisha kwa Philemon ili wampokee. Haleluya. Ili wampokee, na wanapompokea pia wamwache awahudumie. Haleluya. Kwa sababu nini? Paul anasema ya kwamba nimesha mtayarisha kwa sababu ya mamema, na kwa hivyo amemhubiria, amemfundisha, amemwonyesha kule yale ambayo yasiyofaa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini sasa hata hivyo mtu anashughulikiwa na kupata hiyo nafasi na pia kutiwa moyo na ile namna, ni kwa sababu ako tayari kusaidika. Mtu ambaye ako tayari kusaidika katika ufalme wa Mungu, kila siku, kila siku there is an opportunity kuweza kusonga mbele. Hallelujah. Because we do not stagnate katika mambo ambayo tuliyopatana nayo safarini. Tukienda tunasonga na majeraha yetu, tunasonga ili tuweze kufika. Hallelujah.